Utamaduni ni utambulisho wa nchi, kijiji ama sehemu inayojihusisha ama kutambulisha kwa sanaa yake ambayo inakubaliwa kupitia serikali kuu ama katika shehia inayotokana na ngoma fulani inayoendeleza sanaa katika kijiji hicho. Leo hii tutaangazia sanaa ya ngoma ya Pungwa ambayo inapigwa katika kijiji cha Bumbwini Makoba, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja. Hivi karibuni kulitokea dosari katika kijiji hicho, hususan pale Mwembe Pungwa ambapo ni asili ya ngoma hiyo ya Pungwa. Wakazi wa eneo hilo la Bumbwini walipigwa marufuku kwa tamaduni yao hiyo kwa kupewa vitisho vikali na kuwekewa kifusi cha mawe kwenye eneo lao la kuchezea ngoma hiyo ya Pungwa. Vitisho hivyo vilifika katika ofisi ya mkuu wa wilaya Kaskazini B, Rajab Ali Rajab, na kuamua kuchukua kamati yake ya ulinzi na usalama ya wilaya na kwenda moja kwa moja hadi Bumbwini kwenda kuangalia ngoma hiyo na jinsi inavyokuwa na kutoa kauli nzito kwa wale wanaotaka kuzuia ngoma hiyo, na hapa anaeleza.
Mambo ya mila, silika na desturi za watu, ni mambo ya utamaduni. Yaani kila mmoja anacho kitu ambacho yeye mwenyewe anakiamini kwenye nafsi yake. Sasa kwenye mambo kama haya hawawezi watu wote wakakubali Pungwa Bumbwini, hiyo tunajua, lakini hawawezi watu wote wakaweza kuikataa. Kwa hiyo kama kuna watu wanaikataa hawataki hii ngoma serikalini inakubalika na inatakiwa. Sasa katika utaratibu huo, sisi viongozi wa serikali hatuwezi kusimama na vitu ambavyo viko tofauti na maagizo mengine ya serikali. Na nasema hilo kwa sababu tayari ngoma ya Pungwa ipo mpaka UNESCO. Amekuja nafsa wangu wa utamaduni hapa. Kwa hiyo yeye anafahamu yani historia nzima ya hii ngoma na hii ngoma iko kwenye maeneo gani. Yaani kuna ngoma ambazo zipo kimataifa ambazo zipo Zanzibar, ikiwemo Pungwa, ya tamasha ya Mwaka Kogwa, kuna ngoma za Msewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu huwezi ukaviondosha, maana kwa wewe mwenyewe tu kwa hutaki. Mimi ushauri wangu kwa wale ambao hawaungi mkono au ngoma hawaitaki, maana ni vyema wao wasishiriki tu. Maanake siku za kupigwa hakuna ambaye anaenda kuchukuliwa kwake, njoo lazima tuende.